Soka, ulevi, michezo hapa Kiswaga Media. Unaweza kusubscribe YouTube channel yetu Kiswaga Media, lakini vile vile mitandao ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook @KiswagaMedia. Mimi naitwa Fredrick Kiswaga, niko na mchambuzi wa soka hapa, bingwa kabisa Rwambano. Rwambano, mambo vipi bwana?
Kama kaa.
Uko vizuri?
Niko timamu.
Bwana, dirisha lijafungwa Nadhani linafungwa tarehe 31.
kabisa, yes. Yeah.
Kila tukiamka ukiingia kwenye simu ukicheki vilabu vyetu hapa unaona bwana, huku chuma kimeshuka, huku chuma kimeshuka. Lakini Simba Sports Club bwana, kabla jana hawajapiga mchezo wao dhidi ya Mashujaa, naona wameshusha chuma kinaitwa INNO JOSPIN LOEMBA. Kijana kutoka Congo Brazzaville huyu.
Kabisa.
Unajua Congo ni kubwa ile. Kuna Congo Kinshasa huku kwa kina DR, alafu kuna Congo Brazzaville.
Yeah, Congo DR.
Umeona? Kwa tumesikia huyu bwana ni raia wa kule. Na ameletwa Simba pale kama kiungo mshambuliaji. Tumtazame Loemba. Ni mchezaji wa namna gani huko alipotoka, mafanikio aliyopata, na unaona kweli ni msaada kwa Simba? Kwa sababu mimi binafsi Rwambano, uingiza kwa Simba sawa, wameingiza maingizo mengi mapya na wameacha baadhi ya wachezaji waliokuwa nao, lakini naona hawajaleta striker.
No.
Mimi naona pale kwenye striker kuna shida, lakini naona wameleta kiungo mshambuliaji na wameleta mawinga washambuliaji. Lakini tumcheki huyu Loemba kwanza hapa katika nafasi ya kiungo mshambuliaji.
Ya, nadhani ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana potential kubwa ya kuweza kuja kuwa mchezaji bora barani Afrika kwa miaka ya baadaye. Ukiangalia kwa umri wake miaka 21.
Ah, kumbe bado kijana mdogo kabisa.
Yes. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji
21 kweli au 21 ya Kiafrika? Unajua 21 ya Kiafrika bwana hii.
Kwa hiyo zote zinawezekana, kwa maana ya Afrika kila kitu kinawezekana.
Yes.
Mchezaji ambaye ana umri mdogo kwenye karatasi kwa maana umri wa miaka 21.
Ndio, kwa maana ana muda mrefu wa kucheza.
Yes, ana muda mrefu wa kucheza, lakini pia kwenye huo umri ndio umri ambao ni peak time ya wachezaji. Peak time ya wachezaji inaanzia miaka 23 mpaka 29 hapa. Ndio peak time ya mchezaji. Kuanzia miaka 18 mpaka 20 wachezaji hapa kuna kipindi kinaitwa kukosea na kujifunza hicho kipindi. Kwa maana kwamba mchezaji anafanya makosa anajifunza, anafanya makosa anajifunza, mwalimu anarudi kwenye ubao bana, pale utakofanya hivi na hivi na hivi. Ukifika miaka 22, 23 hapa tayari umeshapata experience, kwa maana unajua kabisa kwamba miaka kadhaa nyuma nilikuwa nakosea hapa, kwa hiyo sasa hivi nimepata hiyo experience. Kwa hiyo ndio umri wa mchezaji kuweza kuonyesha ubora mkubwa sana. Ndio maana ukiangalia pia wachezaji wengi ambao wanafanikiwa kwenye age miaka 21, 22, 23, Yes, 29 kwa ajili ya energy, kwa maana kwamba utakuwa umetunza hiyo energy yako.
Anakuwa wa moto kweli kweli hapo.
Miaka 30 watu tunashangaa huyu alikuwa na nidhamu yake kutunza hivi mpaka anaweza kumaintain mpaka miaka 30, 33 anafanya vizuri. Ndio tunawashangaa wakina Cristiano Ronaldo kile kitu ambacho anakifanya mpaka kwenye umri wa miaka 40 anaendelea kufunga, lakini peak time ya mchezaji ni 23 mpaka 29 hapa.
40, yeah. Ndio.
Kwa hiyo kwa INNO JOSPIN LOEMBA, ukiangalia clip, kwa kuwa binafsi sijaiangalia Ametokea Colombe ya ligi kuu ya Cameroon.
Ametokea klabu gani? Cameroon.
Lakini pia amecheza ligi yao ya pale Congo Brazzaville, amepita baadhi ya vilabu pale Congo Brazzaville.
Congo Brazzaville.
Kwa hiyo binafsi nimeangalia clip zake.
Na ni chaguo la Steven Barker ama ni kamati ya usajili ya Simba?
Binafsi za ndani sijajua, lakini kwa kuwa ni mchezaji ambaye anakwenda kwenye klabu ya Simba, tutakwenda kumjadili namna ambavyo anaweza kuwa na msaada ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Ni nani amemleta, amesajiliwa na nani? Nadhani kwa klabu ya Simba sasa anachohitaji ni kuweza kupata mchezaji ambaye anaweza kuwa na msaada kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Kwa hiyo INNO JOSPIN LOEMBA kwenye clip ambazo nimemwona, anaweza kuona kama ni mchezaji ambaye ana ubunifu mkubwa kwenye kikosi. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi, mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga pia, lakini pia ni free kick specialist, kwa maana kwamba ni mtu ambaye ana uwezo pia wa kupiga mipira iliyokufa. Kama unakumbuka klabu ya Simba msimu uliopita walikuwa na mchezaji anaitwa Jean Charles Ahoua. Alikuwa ana create nafasi nyingi sana kwenye mipira iliyokufa, kwenye kona, mipira kwenye kona, sijui kwenye free kick. Magoli mengi ya Simba alikuwa anatoka huko kutokana na ubora wake yeye wa kuweza kupiga hiyo mipira. Ukimwangalia ni mchezaji ambaye ana ubunifu wa kutosha, uwezo mzuri wa kupiga mipira iliyokufa ni kitu kingine extra ambacho Simba anaweza kuwa na wanakihitaji. Kumbuka ameondoka free kick specialist kwenye klabu ya Simba, kwa maana ameondoka Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa ni mzuri kwenye kuweza kupiga hiyo mipira. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba kwenda kumsajili mchezaji, maana yake kuna vitu vingi ambavyo anakwenda
Kwa hiyo ina maana Loemba mmoja kuziba pengo la Jean Charles Ahoua.
Ya, inawezekana pia kwa maana kwamba ni baadhi ya wachezaji, kuna baadhi ya vitu ambavyo wanashahibiana, lakini sio kwa ukubwa huo, kwa maana kwamba kwenye mipira ya kutenga.
Ni vitu ambavyo wanasaidiana kwa kuwa wote ni wazuri kwenye kuweza kupiga hiyo mipira iliyokufa, lakini kwenye aina yao ya uchezaji ni wachezaji wawili tofauti, kwa maana kwamba INNO JOSPIN LOEMBA ni mchezaji ambaye anaenjoy kuwa na mpira mguuni, kufanya dribbling, kufanya kuchukua mpira kutoka eneo la chini kupeleka eneo la juu. Lakini kwa Jean Charles Ahoua sio mchezaji wa namna hiyo. Jean Charles Ahoua na wale wachezaji ambao yeye anahitaji kuweza kuichezesha timu kwa kupiga pasi peke yake. Sio mchezaji ambaye unaweza kuona kwa maana kwamba akidribble mpira kwa umbali mrefu au akijaribu kufanya vitu ambavyo ni individual ambavyo vinaweza kwenda kuisaidia timu. Lakini kwa INNO JOSPIN LOEMBA ni uwezo wa kupiga chenga walinzi wawili watatu kwa manufaa ya klabu ya Simba, kwa manufaa ya timu. Mwisho wa siku anaweza kutengeneza nafasi au yeye mwenyewe kuweza kufunga. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana sifa tofauti, lakini wanashabihiana kwenye eneo la matumizi mazuri ya mipira iliyokufa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nakiona. Kwa hiyo kwa INNO JOSPIN LOEMBA kwa hiki kipindi inawezekana akawa pia anakuja kupata uzoefu kutokana na wachezaji ambao anakuta hapo. Umezungumza Clatous Chota Chama amekuja. Kwa hiyo huyu anaweza kawa anampa utamaduni wa klabu ya Simba, DNA ya klabu ya Simba. Ili ufanikiwe ndani ya klabu ya Simba kuna vitu ambavyo unatakiwa uweze kwenda kuvifanya. Na bahati mbaya wachezaji wengi wanashindwa kudeliver kwa ukubwa kwa sababu pressure inakuwa kubwa. Lakini unapokuwa na wachezaji ambao wametangulia mbele yako, maana yake wanakwenda kupunguza ile pressure ambayo wewe uko nayo, na matukio yoyote yale mabovu ambayo yanatokea, wao ndio wanakuwa watu wa kwanza kuweza kuzungumziwa. Kwa maana kwamba hapa unaweza kuona kwa maana kwamba Simba isipofanya vizuri, watu ambao wanaweza kwenda kuguswa, unaona Shomari Kapombe anaguswa kwa kuwa ni experienced player. Huwezi kukuta David Kameta Duchu anaguswa kwenye hayo maeneo. Sijui kwa sasa Clatous Chota Chama amerejea. Kwa hiyo Simba wakistruggle, watu wa kwanza kwenda kuguswa na matokeo mabovu ya klabu ya Simba watakuwa wakina Clatous Chota Chama, wakina Shomari Kapombe na wachezaji wengine ambao wana experience kwenye kikosi cha klabu ya Simba ndio ambao wanaguswa. Kwa hawa inawafanya kina INNO JOSPIN LOEMBA kukua pasipokuwa na pressure kubwa, na hiki ndicho kitu ambacho kimemsaidia pia bwana mdogo Clement Mzize kuweza kukua katika mazingira rafiki. Alikuja kwenye klabu ya Yanga akiwa bado bwana mdogo, alikuwa anakosa sana nafasi, lakini pressure ilikuwa kubwa kwa kuwa timu ilikuwa inafanya vizuri, lakini pia wakina Fiston Kalala Mayele ndio ambao walikuwa wanabeba lawama zote kipindi timu haifanyi vizuri. Kuna kipindi Fiston alienda michezo mitano bila kufunga. Pressure ilikuwa kwake kwa Fiston Kalala Mayele na wala haikuwa kwa bwana mdogo Clement Mzize.
Clement Mzize.
Kwa hiyo ilikuwa inamruhusu pia Clement Mzize hata akikosea akifanyaje, lakini kuna tayari kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kuibeba timu kwenye hicho kipindi, kwa maana kwamba hata mimi nikifanya vibaya, timu ikipata matokeo, watu mtaani hawazungumzi kwa kiwango kikubwa, lakini timu ikifanya vibaya na wewe ukiwa ndani ya uwanja, maana yake malalamiko yanaweza kuwa makubwa sana mwisho wa siku, kwa kuwa tu pressure imekuwa kubwa, mtu anashindwa kudeliver kile kitu ambacho yuko nacho mguuni kwa sababu ya pressure imekuwa kubwa sana. Na tumeshawahi kupoteza wachezaji wengi tu kwa sababu ya pressure kutoka mtaani ilikuwa kubwa, na watu wakaamini kwamba hawa ni wachezaji wabaya, lakini walipotoka hapa wakaenda kwenye vilabu vingine wakaonyesha ubora wao. Kwa hiyo kwa INNO JOSPIN LOEMBA nadhani ni project ya muda mrefu ndani ya klabu ya Simba. Project ya muda mfupi hapo nazungumza kina Clatous Chota Chama ambao wamerejea kwenye kikosi, au na ni project ya muda mfupi. Lakini project ya muda mrefu unaanza kuona kina INNO JOSPIN LOEMBA, wakina Libasse Gueye, wakina Anicet Oura ni kwenye project ya muda mrefu, wakina Morris Abraham umri wao ni project ya muda mrefu.
Kwa hiyo Luambano, kuna project ya muda mfupi na project ya muda mrefu.
Yes.
Kwa hiyo hii inatokana na sajili mnazozifanya. Kuna sajili wamechukua kwa ajili ya project ya muda mfupi na project ya muda mrefu.
Yeah, na kwenye hilo pia kwa maana kwamba klabu Simba kama unakumbuka huu ni msimu wa 4 unaenda msimu wa 5 hawajashinda Major trophy.
Kombe lolote.
Wameshinda sijui ngao ya jamii ambayo sio kombe. Lakini kwenye major trophy tunazungumza FA, sijui Ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho au CAF Champions League hawajashinda kwa miaka 4.
Ligi, NBC.
Kwa hiyo kutengeneza project maana yake sio jambo la muda mfupi. Maana yake project inahitaji miaka 4 mpaka 3 ili iweze
Kuwa successful.
kufanikiwa. Kwa kwenye hiyo project ya muda wa miaka 3 mpaka 4, je, mashabiki wa klabu ya Simba, viongozi wako tayari kuweza kuona kwamba wameshapoteza miaka 4, wako tayari kuweza kuiona miaka 3 mingine wakiipoteza? Unaweza kuona kwamba ni ngumu sana kwa nature ya club kama ya Simba, club ambayo ina historia kubwa, kukaa miaka 7 pasipo kushinda trophy yoyote ile kubwa. Kwa hiyo lazima uwe na project ya muda mfupi. Hapa unaona wakina Ismail Toure wanaingia kwenye kikosi, unaona wakina Clatous Chota Chama kwa kuwa wanajua namna ya kushinda michezo, wanaingia kwenye kikosi kwa ajili ya kuleta ile winning mentality ndani ya klabu ya Simba. Inawezekana Asipate game time kubwa ya kucheza kama ilivyokuwa miaka kadhaa nyuma, lakini winning mentality ambayo ilikosekanika kwenye dressing room ya klabu ya Simba, Clatous Chota Chama anaweza kwenda kuwasaidia vijana bana. Leo tunakwenda kucheza game dhidi ya Esperance de Tunis. Yes, ni mchezo mgumu, lakini sisi tushaimfunga Ahly akiwa kwenye ubora mkubwa na tulikuwa na kikosi cha kawaida tu na wachezaji ambao walikuwa bado hawajatangaza majina yao kwa kiwango kikubwa, lakini mara baada ya kuwafunga Ahly wachezaji walienda kutangaza majina yao kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ile kitu inaweza kwenda kuhamasisha baadhi ya wachezaji vijana kwenda kuingia na confidence ikawa kubwa na kuiendea hii michezo na kuweza kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo hichi ni kitu kingine ambacho kinaweza kwenda kuwasaidia klabu ya Simba. Na mara zote tunazungumza mpira hauchezwi tu kwenye eneo la miguu, mpira unachezwa kuanzia kichwani. Kwa hawa ni wachezaji ambao wanakwenda kuingiza winning mentality ndani ya klabu ya Simba ambayo kwa miaka ya hivi karibuni ni kama ilipotea, confidence ya wachezaji wengi ilikuwa imepotea. Kwa hiyo hizi ni sajili ambazo zinaweza kwenda kuboost hiyo mentality ambayo imekosekanika kwenye klabu ya Simba.
Umemzungumzia INNO JOSPIN LOEMBA vizuri sana Luambano, na umesema ana umri mdogo miaka 21, na unavyoona kwa Simba ilikuwa ni project ya muda mrefu. Alikuwa anacheza ligi kuu ya Cameroon. Tuzungumzie mafanikio alikuwa nayo kabla ya kutua klabu ya Simba. Amepata mafanikio gani huko alipotoka?
Yeah, ametoka kwenye klabu ya Colombe. Colombe sio klabu kubwa Afrika kule Cameroon. Na moja kati ya klabu kubwa Cameroon, nadhani ni ile klabu ambayo alikuwa ametoka Chefondo Maron, ndio klabu kubwa Cameroon, lakini Colombe sio miongoni mwa klabu kubwa ambao unaweza kusema kwa maana kwamba ni klabu ambayo na mchezaji anaweza kademand mataji na akaweza kushinda mataji na hiyo klabu. Kwa hiyo ni klabu za daraja la kati. Kwa mfano labda unachukulia ametoka kwenye klabu kama Dodoma Jiji, sijui Singida Black Stars kwa hivi sasa. Kwa hiyo ni klabu ambayo ikishinda taji unasema yes, ni klabu ambayo imeshinda mataji, lakini pia isiposhinda taji ni klabu ambayo huwezi ukaidemand mataji au mafanikio ambayo yapo. Kumbuka pia kuna baadhi ya timu ambazo zina historia kubwa kwenye soka la Cameroon. Kwa kwangu mimi binafsi nadhani ndio sababu ya yeye kutokuwa na mafanikio makubwa sana, lakini pia ikumbukwe amecheza ndani ya msimu mmoja. Lakini hapa tulikuwa tunazungumza pia baadhi ya wachezaji ambao wamekuja ndani ya klabu ya Simba wakiwa na mafanikio makubwa, lakini walishindwa kufanikiwa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Kwa mimi binafsi huwa siangalii mchezaji alifanya nini huko, huwa naangalia aina yake ya uchezaji. Je, kile ambacho aina yake ya uchezaji inakwenda kumatch
kile ambacho wanakitaka au wanakitegemea,
kile ambacho Simba wanakifanya, kile ambacho mwalimu anakihitaji, je, ni vitu ambavyo vina match? Kwa akija ndani ya klabu ya Simba anaweza kudeliver. Ndivyo vitu ambavyo binafsi huwa naviangalia kwa mchezaji, na nikwambie tu kuna baadhi ya sajili ambazo tunaonekana kama zimefeli, lakini mimi binafsi huwa simlaumu mchezaji kama amefeli. Huwa naona kwamba uongozi ndio ambao ulikuwa umefeli. Kwa mfano, nitatolea mfano usajili ambao ulifanyika ndani ya kikosi cha Young Africans. Yanga walimsajili yule striker alikuwa mrefu kutoka Ghana, Hafiz Konkoni. Alikuwa ni second top scorer kwenye ligi kuu ya Ghana. Lakini Yanga alienda kwenda kumsajili yule. Ukisema kwamba amefeli ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga itakuwa ni makosa, kwa kuwa sio mchezaji aliyefeli, lakini waliomsajili ndio ambao walikuwa wamefeli kwenye usajili. Kwa maana kwamba huyu mpaka anakuwa second top scorer kwenye ligi ya Ghana. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya awe second top scorer kwenye ligi ya Ghana? Unaenda kuangalia mazingira ambayo yalimfanya awe anafunga mabao mengi. Je, hayo mazingira atayakuta kwenye klabu yako? Kama hawezi kuyakuta kwenye klabu yake, maana yake automatically hawezi kufanya vizuri kwenye kikosi chako. Hafiz Konkoni ni mchezaji ambaye alikuwa ni mrefu, mchezaji ambaye anategemea zaidi kichwa chake kuweza kuweka mipira kambani. Young Africans Yao Kouassi Attohoula kipindi kile alikuwepo wakina upande wa kushoto alikuwa anacheza nadhani Hoizi Lomalisa alikuwa ameondoka kwenye kipindi kile ule msimu. Kwa hiyo ni wachezaji wachache ambao walikuwa na uwezo wa kufanya delivery za cross. Kwa hiyo ni wachezaji wengi ambao walikuwa wakiingia kwenye 18 wanapiga vipass, wanampa mpira mguuni, sehemu ambayo yeye sio bora. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kwa yeye kuweza kwenda kuonyesha ubora wake. Kwa lakini kama Yanga wangekuwa wanacheza kwa ajili ya kutengeneza cross na Hafiz Konkoni yupo, maana yake wangeweza kwenda kufanikiwa kwenye huo usajili. Kwa INNO JOSPIN LOEMBA, kitu ambacho nitakiwa kuweza kuangalia aina yake ya uchezaji na aina ya uchezaji ambao Steve Barker anaufundisha na Simba anavyocheza ni vitu ambavyo vina match. Je, huyu mchezaji anaweza kuja kufanya vizuri ndani ya klabu ya Simba? Ukiangalia kwenye hayo mazingira unaweza kuona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kufanikiwa ndani ya klabu ya Simba kulingana na namna ambavyo anacheza na namna ambavyo Simba inacheza na namna ambavyo mwalimu Steve Barker anataka wachezaji wake hususan namba 10 wake wacheze. Kwa hiyo binafsi naiona nafasi kubwa sana ya INNO JOSPIN LOEMBA kuweza kufanikiwa ndani ya klabu ya Simba, labda yatokee hayo ambayo Huwa yanafanya wachezaji washindwe kufanikiwa, ikiwemo lifestyle ya wachezaji ambao huwa inabadilika hususan wanapokuja ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Mtazamaji wa Kiswaga Media, hii ni michezo. Kiswaga Media tunakwambia soka ni ulevi. Umemsikia Mwamba Luambano hapo akimzungumzia moja ya sajili kubwa na bora ambayo Simba wameifanya ya INNO JOSPIN LOEMBA, raia wa Congo Brazzaville ambaye ametua pale viunga vya Msimbazi kwenda kuitumikia klabu ya Simba. Hii ni Kiswaga Media. Kwa mastori zaidi subscribe YouTube channel yetu ya Kiswaga Media, lakini vile vile katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook tunapatikana kupitia Kiswaga Media. Mimi ni Fred Roy Kiswaga, nilikuwa na Luambano. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye kwa sasa.